Sawa, nimekuelewa. Nakupa nafasi iliyobakia.
Hayo ndio maneno. Hatuwezi kuvunja uaminifu wetu. Tumeshafanya kazi nyingi sana. Amini, mzigo wako uko njiani.
Chachanduo, chachandue, chachanduo.
Subiri. Hivi yule mzee wewe umemuelewa?
Ah, yule mzee nimemuelewa sio sana lakini.
Kwa sababu kitu cha kwanza katupa shilingi 10,000. 5,000 5,000 kwa mzigo ule tulioubeba. Lakini pia ule ule mzigo ulikuwa na uzito wake. Mpaka kuna muda nikamwambia yule mzee pale, bwana mzigo mbona kama una uzito uzito fulani. Basi ule muda ndo muda ambao mimi nilikuwa nimeshika ule mzigo kwa umakini, nikajikuta nimeshika mkono wa mtu.
Chumvi acha ulongo. Wewe umeshika kono bao.
Kono bao vipi bwana? Mkono kabisa naona mkono papo, nikasema ndo pale nikamsimamisha pale nikamwambia mzee samahani. Mwanangu unanionea huruma wewe, unanionea huruma mimi kaa demu.
Taratibu. Hapana, nakujua ndugu yangu wewe.
Samahani kidogo mzee wangu. Kwani mzigo mbeba nini? Maana yake zito. Yaani zigo unavyokuambia linatopea kwenye kichwa mpaka kichwa kinauma.
Hizo ni nyama. Nimetoka Vingunguti kuchukua nyama za mbuzi kwa sababu nyumbani kwangu pale nina shughuli.
Nyama hii makongolo matupu, maana yake inaonekana imeshika goti hapa. Si goti la mbuzi eh?
Chumvi. Niangalie kidogo. Acha uvivu. Mimi nakujua ndugu yangu. Umesikia mzee alichokisema hapo? Hizi ni nyama zinatoka Vingunguti, ana shughuli.
Sasa nyama wewe kiukweli kabisa nyama zikae kwenye mashuka namna hii.
Huyu si mzee. Anafunga funga mambo asionekana, unajua maraironi maraironi, ikipita pita ile Mungu anakuwa wengi.
Watu wengi watakuja kwenye shughuli eh.
Watakuwa wengi.
Basi sawa mzee.
Wenyewe hapo anasema ndege mmoja hapo kwa jiwe mbili.
Wewe acha upumbavu, sio ndege mmoja kwa jiwe mbili. Sawa, jiwe moja kwa ndege wawili. Sawa mzee, twende bwana.
Umeshika goko, yani umeshika ugoko wa mbuzi.
Odi. Odi.
Kibisa, karibu.
Naam mama. Asante, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mama. Nilipita ofisini kwako pale sijakukuta, ndio maana nikaamua nikufuate nyumbani kwako. Maana kuna jambo linanisibu kwenye nafsi yangu, nimekaa nalo muda mrefu, lakini leo nikaamua nije nikwambie mama yangu. Si unajua ile hospitali ya pale Mbuyuni pale juu?
Ah, naifahamu ile hospitali, si imefungwa ile kutokana na vibali walikuwa hawana.
Ya. Sasa mama, kwenye ile hospitali kuna nesi alishawahi kunipa mtoto nimfichie, na baadaye akaja kumchukua yeye mwenyewe.
Hebu nikustopishe kwanza. Unasema alikupa mtoto wa kwake au mtoto alikupa kupaje? Hebu nifafanulie kwanza, maanake naona kama unataka kunichanganya sasa.
Kwa maelezo yake anasema yule mtoto alimuiba na alinipa, sikuweza kukataa kwa sababu alinitangazia pesa, na kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na shida zangu, na mimi sikuweza kukataa, niliona niibebe hiyo dhambi.
Sasa nikuulize swali tu. Amesema tunakwenda pale, tunapeleka nyama kwenye shughuli. Pale shughuli hiyo iko wapi? Mbona hakuna hata watu pale? Yuko yeye peke yake kwenye banda ya kuku yale.
Kwa shughuli mpaka ukute watu, labda sio muda ule. Na sisi labda tulivyomwambia twende tukajifikirie, alivyosemaje kutupa utajiri, ndio tunakutana na watu, umeona bwana, na tunakula hapo hapo na tunasherehekea hapo hapo.
Yaani kwa hiyo maana yake inawezekana huo utajiri hauja kutugea sisi ndio kaandaa shughuli, si ndio? Wewe acha uchizi wewe, acha uchizi wa kipumbavu. Sasa ataandaa shughuli bila kuongea na sisi kwanza, kwa sababu ile nyama ishaandaliwa muda mrefu, si ndio? Kasema katoka kuchukua nyama sijui Vingunguti. Ah, nakuuliza swali. Nakuuliza wewe swali sasa.
Niulize.
Anaandaaje nyama kutoka Vingunguti kuita nyumbani kwake bila kuongea na sisi? Kama anatugea utajiri siku ya leo. Hiyo shughuli ya mambo mengine kabisa si yatuhusu sisi.
Hapo hapo wahenga walisema, sawa, umaskini wako ndio uoga wako.
Uongo huo, uongo, uongo huo, uongo, uongo huo ni uongo. Ah, hajasema hivyo, amesema vipi? Uoga wako ndio umaskini wako. Bana wewe vipi ndugu yangu? Sasa sikia, wewe sio muoga. Hapo ushaingiza roho ya tamaa. Tamaa hizi mbili. Unapenda sana mpunga na nyama, lakini angalia unaweza kuja kula nyama ya mtu. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu nimeona mkono wa mtu kabisa. Kwa hiyo tamaa imekuja kwenye kula hapo, la kwanza.
Lakini baada ya kukaa nalo kwenye moyo muda mrefu, nikaona nije kukwambia mama yangu.
Astaghfirullahi alazim. Kwa hiyo unawe ukakubali kubeba dhambi ya mwenzako Ukachukua mtoto ambaye si wa kwake. Hizo habari nzito sana. Ehe, huyo nesi ukimuona unaweza ukamtambua?
Ndio mama.
Nashukuru mwanangu kwa kuniletea hizo taarifa. Japo zinasisimua lakini nimekusikia na nimekuelewa mwanangu. Je, labda una lingine, taarifa zingine zozote?
Hapana mama, hakuna jingine, ndio hilo tu nilikuwa nimekuletea.
Sawa kijana. Tutalifanyia kazi hizi taarifa zako. Na endapo tukitaka ushirikiano wowote kuhusu wewe, kuhusu hizi taarifa ulizozileta, usisite mwanangu kutupa ushirikiano.
Usijali mama kuhusu hilo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Sawa sawa. Hii kazi nyingine sasa hii.
La pili, una tamaa kweli ya mali. Mimi kweli nina tamaa, lakini wewe una tamaa zaidi. Kwa sababu ushawahi kunipeleka hadi kwenye wizi, nikamwambia tuibe mwanangu, nikamwambia hata sitaki, tukaacha.
Basi.
Kwa hiyo hili swala unanitia tamaa na wewe unanifanya mimi niwe na tamaa na mimi pia kuona kama jambo la heri.
Hilo la heri kalipitisha Mwenyezi Mungu kabisa. Watu tusaidiane, tutoke katika hali za kimaskini.
Ah, sawa. Ila tutakapofika pale katika swala zima la utajiri nisikilize mie. Ehe, yani anaponiambia swala la utajiri kufanya hivi na hivi nisikilize mie. Ukiniletea jeuri maana yake wewe utapata pasenti ndogo sana. Ukijifanya umejishusha, usijifanye muongeaji sana mbele ya yule mzee, kwa sababu mzee yule ni mzee wangu. Mimi nilipomwangalia tu nikaona huyu mzee huyu damu zinaendana, kwa tunafanana.
Ndio shobo hizo.
Mimi shobo.
Hizo.
Sikia nikwambie kitu, 10,000 ipo kwangu.
Ah, basi.
10,000 ya ule mzigo upo kwangu.
Mimi nina shobo.
Nasemaje? Unakula 3,000 7,000 kwangu.
Jamani, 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 wa Tanzania, mimi sina shobo, sina akili mimi.
Njoo wewe.
Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu.
Umefikaje fikaje hapa?
Kiukweli mimi nilipata matatizo, mume wangu akanifukuza, nikaenda nyumbani pia kaka akanifukuza. Ndivyo nilivyoamua kuchukua jukumu la kurudi katika ile hospitali. Nako pia haikuwa riziki, kwa sababu nilikuta hospitali imefungwa kwa matatizo yao ya vibali. Yaani mpaka kufika hapa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeulizia, nimetembea mpaka nimefika hapa.
No, pole sana. Pole sana. Naona kama historia zetu zinafanana hivi. Kwa sababu baada ya mimi kujifungua pia nilivyorudi nyumbani mume wangu alinifukuza. Na nashukuru Mungu nilivyofika mahali hapa. Mdogo wangu alinipokea. Mimi hapa naishi na mdogo wangu. Kama unavyoona tuna chumba na sebule, hatuna kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa sababu na wewe una shida na mimi ni binadamu mwenzangu, ni mwanamke mwenzangu, nikivaa vile viatu vyako pia havinitoshi, ingawa na mimi nina ya kwangu. So tunaweza tukalala popote tu, kama tutalala sebuleni, kaka atalala chumbani, ni sawa. Mimi nakukaribisha kwa mikono yote, lakini pole sana.
Niseme.
Una taarifa yote kuhusu rafiki yako aliyotekwa?
Ametekwa?
Ndiyo, ametekwa.
Mbona hizi taarifa zinazidi kuwa nyingi afu zinazidi kuwa mbaya kungwi? Maana hata mimi na ndugu yangu alipoteaga mpaka leo ninavyoongea na wewe hajawahi kupatikana. Na nilipojaribu kufanya uchunguzi wangu nilisikia kuwa kuna hospitali ambayo inahusika na upoteaji wa hao watu. Basi sije ikawa ndugu yangu mimi na mwanao wewe wakawa wametoka kwenye hiyo hospitali.
Unataka kuniambia hata huyu mwanangu anaweza kuwa kwenye hospitali hiyo ambayo unaoisema wewe?
Kungwi, sina maana hiyo. Lakini mimi nitajaribu kulifanyia uchunguzi hilo swala. Na vipi kuhusu afya yake, anaendeleaje?
Kuhusu hali yake bado yuko vile vile. Hivyo huu mguu unauona hapa, nimetoka kwa mpenzi wake. Kuna dawa amenipatia, hii hapa alisema itamsaidia. Ila hii dawa tumeipata kipindi Machete amepata matatizo. Na kingine najaribu kujiuliza, hii hospitali kweli watakuwa ni wazima au watakuwa wamewafanya hivyo wanavyotaka kuwafanya?
Sijui kungwi.
Basi sawa kabisa, mimi nimekuelewa sana. Ila taarifa nimekupa kutokana ni mtu wa karibu wa familia yetu. Naomba uzifanyie kazi kama nilivyokuambia. Na mimi wakati huu bora nirudi nyumbani nikakae na kakaangu. Maana kaongee naye na haya ili mradi ayajue. Unajua ametoka jela, amekaa muda mrefu, hata macho yake hawezi kuona vizuri. Ni haya tu.
Basi sawa kungwi, si unajua tena Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mimi hiyo jambo nitaifanyia kazi kweli.
Samahani. Yaani usitaki kuniambia kwamba kwa kipindi kile kichache uliweza kubeba mimba na ukajifungua?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Ila usichokijua ni kwamba mdogo wangu alimuokota mtoto. Hauna haja ya kushtuka. Mdogo wangu alikota mtoto na yeye kama binadamu, alafu unajua yule ni mtoto wa kiume. Akaamua tu aniletee. Tukaamua kufanya iwe siri baina mimi na mdogo wangu, kwa sababu mimi bado nina kiu ya mtoto ndugu yangu. Kwa ndo tunamlea.
Yaani huu ni kama mchezo wa kuigiza. Kwa hiyo mlipanga nyie mfanye siri.
Lakini mpaka dakika hii naona kwamba hamna siri tena.
Sawa. Mimi kama unavyojua ni mgeni maeneo haya. Naomba unielekeze dukani.
Dukani?
Ndio.
Sawa. Ukitoka tu nje hapo, ukinyosha hivi kulia kwako, Unakunja kushoto kidogo, kuna duka.
Ndio.
Lakini naomba kuwa makini kwa sababu wewe ni mgeni mazingira haya.
Sawa, usijali.
Na mimi naomba nimwangalie mtoto, sijui atakuwa amejisaidia labda anajigeuza.
Karibuni vijana.
Asante mzee.
Shakaribia.
Lakini tumeshindwa kuelewa kidogo mzee wangu. Tumefika hapa umetuambia kwamba wanakuja kutupa njia ya utajiri na nini, lakini tunakuta hapa sehemu kama vile kwa waganga. We mganga kwani?
Kwa nini umeniuliza mimi ni mganga?
Kwa sababu kuna vitambaa vya waganga vyeupe vyekundu. Yaani sielewelewi.
Na ndo mazingira yake. Yanakuwa hivi hivi.
Kwani kila kwenye kitambaa chekundu kuna sheria uganga? Ushawahi kuliona tawi la simba?
Nishawahi kuliona. Kwani wewe ni simba?
Mimi Yanga.
Wewe Yanga. Lakini unatakiwa kumuelewa vizuri mzee, sura yake inatisha hii. Simba wa aina gani? Simba wa nyika, simba wa usiku, simba gani?
Huyu simba mbalawala.
Wewe nengeneka. Ah, sawa mzee, sisi tunakusikiliza. Utajiri tunaupataje pataje mzee? Maana sisi tuna shauku ya huo utajiri haki ya Mungu.
Naam.
Nadhani awali niliwaambia nahitaji kuwakwamua kuwatoa kwenye umaskini kuwaleta kwenye utajiri, lakini kwa sharti dogo tu. Mmeziona hizi? Shika kijana. Na wewe kamata hii.
Wewe vipi wewe?
Jamani.
Hii inawezekana vipi?
Hii inawezekana mamangu. Na nilivyouliza kwa mwenyekiti ni wapi, nikaelekezwa hapa. Na kwa maelezo ya yule msichana, yeye anataka aifanye iwe siri. Na laiti kama nisingesikia sauti ya yule mtoto, sidhani kama ningejua chochote mamangu. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu, naomba labda yule mtoto nipatiwe mimi, kwa sababu mama, kwa mtazamo wangu mimi, yule hawezi kumlea yule mtoto. Yaani yule mtoto atakosa mahitaji maalum sana. Yaani malezi bora atakosa. Ila mimi nina uwezo. Na mimi tunavyoona, lakini ila kama wewe au nyinyi mtakachoamua juu ya yule mtoto pia ni sawa.
Kwa unataka kuniambia wewe unapafahamu huyo binti alipo na huyo mtoto?
Ndiyo, mimi napafahamu. Na hata mguu huu nimetokea kwake ndio nimekuja hapa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shami.
Mimi naona kwanza hebu twende kwanza huko.
Sasa mimi nina ubaya gani mzee? Wewe ni rafiki yangu nakupenda na ndio maana
Kwani umeambiwa aveshwe rafiki?
ha?
Wewe unatumia akili babu wewe?
Si pete.
Sikiliza maelezo ya pete ulivyopewa na huyu bwana mkubwa. Unanivesha mimi, unajua pete ya nini? Kama pete ya majini. Acha upumbavu wako babu wewe.
Wewe.
Mzee, nakusikiliza.
Mmeona hizo pete? Mnatakiwa kwenda kuwavesha wanawake mnaowapenda.
Hayo umemsikia wanawake ambao tunaowapenda. Haya mimi mwanamke wako.
Mbona unakuwa hujiheshimu mwanangu wewe?
Hajanyosha maelezo.
Sasa hajakupa maelezo, ulikuwa umeanza kunivesha bwana. Mambo mimi ndo sitaki mzee. Tuendelee mzee wangu.
Na mtakavyowavesha hizi pete, hawa wanawake wanakufa.
Wanawake tunawapenda hapo. Alafu wanakufa.
Alafu akishakufa inakuwaje kuiji? Nakaa peke yangu.
Tuelezane. Ngoja kwanza tumsikize, akishakufa wanapatikana wengine unawapenda au inakuwaje? Basi elewi.
Na ndo kafara ya utajiri wenu.
Mama.
Sekela.
Mama mwenyekiti, kwani unamfahamu huyu?
Namfahamu, huyu ni mkamwana wangu. Sekela, ni wewe asikia kutoka kwa huyu binti, ni kweli?
Umesikia nini mama?
Mwambie ukweli kwamba unaishi na mtoto ambaye sio wa kwako.
Ni kweli unaishi na mtoto ambaye si wako?
Anachokizungumza yuko sahihi mama. Lakini ninachojaribu kujiuliza ni kwa nini ameleta taarifa kwako. Ila mama, mimi siishi na huyu mtoto kwa nia mbaya. Hapana. Mama, mimi ninapokuambia mwanao alinifukuza nyumbani, mume wangu amenifukuza nyumbani kwa sababu siwezi kupata mtoto.
Eti nimtoe Sasha, mke wangu nimemwona mwaka wa 7 huu. Never give up. Mimi yaingia akilini. Sikia mzee. Ngoja kwa tukashauriane pete zako hizo, tunashauriana tunakuja.
Yaani sisi ni mapacha.
Tunakuja sisi. Sasa umenisikia? Mie yule mzee sijamuelewa hata kidogo. Uwezi kuniambia mimi nichukue pete eti nikamveshe mpenzi ambaye mimi nampenda sana, alafu baadaye anakuja kufa. Unamuelewa yule mzee? Sikachanganyikiwa. Mimi nampenda sana mke wangu.
Chumvi, mimi mke sina. Ha? Na mimi mke sina naye kama wewe, na mimi nampenda. Nampenda sana mke wangu, lakini tukae kwanza tumsikize mpaka mwisho.
Wewe hujamuelewa nini sasa pale? Kasema vipi? Chukueni hii pete, wavesheni watu mnaowapenda, lakini mwisho wa siku watakuja kufa. Ndio inakuwa kafara yenyewe, na sisi tunakuja kwa matajiri. Mimi siwezi kumtoa mke wangu. Mimi sina hiyo roho kaka. Sina kabisa. Kama kupata nitapata tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini tena kwa hii staili hapana. Nimtoe mke wangu mie.
Chumvi, acha roho ya kike. Mwanaume anatakiwa awe na mawazo. Ngoja nikupe mawazo mengine. Eh? Je, wewe una demu?
Hademu naye si Nancy yule anaweka kimanga.
Nilipopata fursa ya kulea mtoto nikaona ngoja nitumie, lakini kama najua niko kinyume na sheria, najua niko kinyume na taratibu za kiserikali, lakini mama, mimi ningefanya nini?
Nimekuelewa mwanangu. Sasa nilikuwa naomba hili swala twende tukalizungumzie nyumbani kabla hatujafika ofisini. Maana yake nakumbuka usia alioniachia mama yako. Kwa hiyo naomba hili swala tukalizungumzie nyumbani kabla hatujafika ofisini.
Mwenyekiti, kwani unazuia hili swala lisipelekwe serikalini? Mimi naona tu tungepeleka ili huyu hapa hawezi kumlea huyo mtoto.
Nisikilize binti, mimi mwenyewe naongea hapa ni serikali. Ndio maana nimesema kwanza tuanze nyumbani kifamilia, tusilipeleke ofisini. Maana yake tukipeleka ofisini hili swala ni kubwa hili. Linaweza likafika mpaka ustawi wa jamii. Mimi sitaki tufike huko. Na kama nilivyokuambia huyu ni binti yangu. Jiandae mwanangu, twende nyumbani tukalizungumzia hili swala.
Je, mimi sina demu?
Wewe unaye si pili sobo.
Sasa tukichukua hizo pete anazosema mzee, twenda kuwavisha wao.
Sasa sauti upunguza basi. Sauti upo huko afu unaongea na kuficha wewe unaopoka sana babu.
Wewe tatizo wewe ndo unaniweka nyuma mchezo, yani unanitoa kabisa katika utajiri. Wewe roho yako.
Tatizo lako na wewe una tamaa, una tamaa kisofa. Hivi nikuulize swali tukasema wewe mwanzo ni minyama si kitu gani? Nyama hiyo nyama gani? Mpaka sasa tumekuja jioni hii mbona hakuna shughuli yoyote? Nisikie nikwambie babu. Kitu cha kwanza utakuwa kukijua wewe kaka. Tamaa inaweza kaja kukuponza. Inaweza kukuponza. Mimi ndio maana muda ule nakwambia nilikuwa nimeona kabisa yani mkono wa mtu. Kwa hiyo huyu jamaa anaonekana atoa kafara alafu Watu wanabeba kwenye mafurushi kama yale, sisi tunapeleka sehemu husika.
Chumvi, sisi tuna akili na nakutegemea katika hizi akili, una akili nyingi sana. Tunacheza atiki. Unaona bwana? Yaani tunapiga kinyume nyume hapo, tunawapisha wale wale mademu.
Alafu wale wakifa sisi tunatumia na wake zetu.
Tunakula bata. Tunakula shisha.
Yaani Mzalamu kumbe kuna muda mwingine anakuwa na akili timamu kumbe.
Nimesoma.
Basi sawa. Basi mimi nikushukuru tu kwa Mzalamu wewe. Unaonekana uko tofauti na wenzio. Wewe kidogo una akili timamu.
Na napenda maendeleo.
Unapenda maendeleo wewe?
Tena wewe rafiki yangu, napenda sana maendeleo yako. Nikikuona unafanikiwa.
Uongo, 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 uongo. Wewe muongo. Wewe hapo unaona kabisa na wewe maendeleo yako yanapatikana hapo hapo. Upende maendeleo yangu tangu lini wewe?
Jake lolongosha.
Eh?
Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu na malipo hapa